Seneta wa Nairobi Mike Sonko alipokutana na gavana wa Nairobi Evans Kidero ana kwa ana mbele ya kamati ya seneti mwezi uliopita. Kikao ambacho kilijaa cheche za maneno, huku seneta na gavana wake akivumishiana mangumi kadamnasi pasi na kujali umuhimu wa vikao vya kamati inayochunguza utumizi wa fedha katika kaunti. Na sasa Sonko huenda akajipata pabaya iwapo kamati ya seneti itachukua hatua dhidi yake. Hii leo katika majengo ya bunge, Sonko aliiambia kamati hiyo peupe kuwa hataondoa madai ya uwizi na unyama dhidi ya gavana Kidero kutoka rekodi za bunge. Sonko aliagizwa kufika mbele ya kamati hiyo baada ya gavana Evans Kidero kutoa malalamishi yake kupitia kwa barua aliyotuma kwa seneti, akiapa kutohudhuria vikao vya kamati hiyo hadi pale atakapohakikishiwa usalama wake.
I'm not going to withdraw my allegations before any committee or before any court of law, simply because I have my evidence against the allegations I raised.
Kamati hiyo iliyoongozwa na spika wa seneti Ekwee Ethuro ilifanya vikao vyake faragani.
And he was just pretending when the door was open, he said, "Oh, you know, this is my brother, this is my brother." But when immediately the door was closed, he told me, "You know, I can slap you." Then I told him, "I'm not your son. You cannot slap me. I'm not Rachel Shebesh, you can't slap me." Then he tried to hit me. I blocked his hand.
Sonko ambaye pia anakimezea mate kiti cha gavana kaunti ya Nairobi huenda akakatazwa kuhudhuria vikao vya kamati hiyo. Lakini Sonko anasema hatashurutishwa na kamati hiyo na kuwa haogopi uamuzi wa kamati hiyo. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na Seneta Kembi Gitura pia walitofautiana mbele ya kamati hiyo. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale na gavana wa Wycliffe Oparanya, Seneta Hassan Omar wa Mombasa na gavana Ali Hassan Joho wote huoneshana jicho kali mbele ya kamati hiyo. Seneta wa Nairobi Mike Sonko sasa amesema hatatishika na lolote lile na kuwa yuko tayari kumenyana na gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero atakaporejelea vikao vya seneti. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, katika makao ya bunge.